Hata sasa ninavyoongea adui hayupo, lakini kuna majeshi ambao wanajifanya adui, kama vile mnavyojua walivyokuja tena, wanakuja wanakimbia kwa kukamatisha mgini Goma na Bukavu. Ni wao wanatoka na kupatia adui mlango.
Jambo jambo wa Kongomani yote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbika John ndio napana hii message. Napenda kuambia wazalendo wote, napenda kuambia Wakongomani wote tusimame imara, na kwa muda huyu mimi nawaelezea katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, tunakuwa tunalikrite jeshi la mupya la wazalendo, na ninaamini kwa muda huyu linakuwa linasongamana mbele na lingine liingie maeneo fulani fulani lene mnajua tutasema, na wengine wabaki katika mji wa Uvira na wengine wanasongamana mbele. Na mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, hakuna adui atakanyaga hapa, na sisi yote tutapigana na tutabebana kule kule mbele, na ule mzalendo ule nani anasikia boga ashimame imara, asongamane mbele.
Naam, ni majira ya mchana leo tarehe 8 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Kama kawaida, mpendwa msikilizaji, tuko hapa kukuletea za ukweli na za uhakika kuhusu yote endelea huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini, ambako hali inaendelea kubadilika siku baada ya siku. Mpendwa msikilizaji, taarifa kutoka kwenye uwanja wa mapambano zinakuwa nyingi sana ambazo watu wanashindwa kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea huko, lakini sisi tuko hapa kukuletea mwangaza na ukweli kuhusu kile ambacho kinatoka kwa wale ambao wanapatikana kwenye uwanja wa vita, si wale ambao wanapatikana manyumbani wakiwa wanasambaza habari ambazo zinaendelea kuleta wasiwasi miongoni mwa wananchi ambao wapatikanao mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ambatana nasi tutakuletea habari za uhakika kutoka huko Luvungi na sehemu mbalimbali mashariki mwa DRC ili upate kuwa sambamba na kuhabarika vya kutosha na kusubscribe channel hii, kukomenti, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi ili naendelee kuzipata kama kawaida. Hii ni Amani TV Media kutokea moja kwa moja kwenye uwanja wa mapambano. Mpendwa msikilizaji, tutakujuza yote yanaendelea huko Luvungi na maeneo mengine ambako kwa sasa kunaripotiwa kuwa wasiwasi Luvungi, Uvira, Sange na sehemu zingine. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, natumai uko salama ukiwa makini sana kufuatilia taarifa zetu. Kwanza nasema shukrani kwa kuwa nasi katika habari zetu za asubuhi, mchana na jioni, na kukaribisha mara tena twende sambamba katika habari hizi za mchana wa leo ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na tukikuletea tu zile za uwanja wa mapambano. Ilikuwa ni asubuhi, kumetoka video clip ambayo imeonyesha kwamba waasi wa AFC M23 wamewasili Luvungi na kutekeleza mitingi yao ya hadharani. Video hiyo iliweza kusambazwa kwenye group mbalimbali, kitu ambacho kilipelekea maswali kuwa mengi kwa Wakongomani, ambako wanasema ilikuwaje jana kumeripotiwa mapambano makali kule Ngomo kati ya waasi wa AFC M23 na leo dhidi ya vikosi vya wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Leo iweje sasa mitingi ifanyike Luvungi ya waasi, imekuwaje? Je, waasi wameruka angani na kufika Luvungi, aiza iko namna gani? Sasa mpendwa msikilizaji, kama unavyojua hali ya vita inabadilika kila saa, ni kitu ambacho kinabadilika kadri saa zinavyokwenda, na ndivyo hali inavyozidi kubadilika huko kwenye uwanja wa vita. Baadhi ya vyanzo vyetu vya ndani ambavyo tumeendelea kuifuatilia kwa kina kutaka kufahamu ukweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Luvungi vimetueleza yafuatayo.
Nasema jambo wa baba wa mama Wakongomani mlio ndani ya nchi na ambao wako nje ya nchi, mjue vita ambavyo viko si vita vya adui, bali ni vita vya siasa. Maana hata sasa ninavyoongea adui hayupo, lakini kuna majeshi ambao wanajifanya adui, kama vile mnavyojua walivyokuja tena, wanakuja wanakimbia kwa kukamatisha mgini Goma na Bukavu. Ni wao wanatoka na kupatia adui mlango, na hao wanajeshi wamoja wamegeuka na kuanza kutupia wazalendo mabomu na kutupa mabomu ndani ya raia, wakichangia na wale vijana wa Luvungi ambao wamegeuka kuingia ndani ya hao Wanyarwanda wa Rugaruga, Watusi wa M23, Twirwaneho, Androide na pamoja na hao wengine ambao hatujui wametoka wapi, wameelekea wapi, wanajeshi kati ya wanajeshi, na leo wako wanakimbia hatujui wanakimbilia wapi. Kwa hiyo natamani kuita kila Wakongomani, natamani kuambia wazalendo, wazalendo wote tukutanane, ambao wako hapa Uvira, tukutanane, turudie kwenye ligne de front. General Chivira iko déterminé kwa kusauver nchi, tusiadiane na wanajeshi wa Burundi. Wazalendo wote ambao wako muville ya Uvira, twende tufanye front moya, hapana kutawanyika. Mwanajeshi hawezi kutawanyika hovyo hovyo. Mwanajeshi anapaswa kusimama na kuangalia nini cha kufanya na kufikiria pamoja. Kwa hiyo turudie sisi sote, hakuna adui Sange. Sange kuko wanajeshi wetu pamoja na majeshi ya FARDC ambao wanastahimili kwa kulinda nchi na mipaka ya nchi. Wanajeshi wa Burundi bado wapo Bwegera na nafasi zingine huko Kamanyola, Katogota, bado wanajeshi wa Burundi wapo. Kwa hiyo ninaomba kwa kila mwanajeshi wa uzalendo, wanajeshi wa uzalendo, turudie sote, twende tufanye front. Humu ndani ya Uvira hakuna front, twende tufanyie front. Wenye wako mumilima wafunge milima kama gise tuliwaambia na gise tumezungumuza, wasibuje. Lakini wenye wako humu, twende sisi sote tufanye front moja huko. Kuna habari mpya ambayo ipo na anawaita kama coordinateur wenyu Samadar Mwami Wembasi.
Mimi namaliza ongea na commandant sécurité wa General Jean-Jacques saa hii, ananyambia négatif na maaudio zake niko nazo hapa. General Chiviri njo iko Luvungi, haya ondoka pale, iko Luvungi, alikuwa Katogota asubuhi akarudia na Lubarika, abaweze tupa Luvungi ya président wa République kesho atakuwa Burundi na ataingia Uvira kesho na chef d'état major wa République. Na shie ngambo ya axe ya kwetu tunagombana leo, tulianza vita na 3h du matin, tunakamata dépôt ya armement ya ennemi mu niveau ya Chulwe, tunakamata deux jeep de commandement, ile ingine inakuwa na arme mwa ile inakuwa na arme deux jeep ya commandement tunaikamata mateka pale. Ndio hivi force yetu inaendelea, ilishakamata ile makishatu zote. Hivi tuko naingia, tushaingia deja Nzibira. Maana hapa ma 18 nitakupatia affirmation. Maana na nyinyi force yenu na nyinyi iko stand by kwa kuondoka kwenda nao kuingia ikamate Bwaungu kesho Tiburali. Tuko manda secteur kesho atapanda avion na mkaanda pale imushushe Nzibira. Maana na nyinyi kesho mko, maana commandant régiment deja iko prêt kwa kukia kugombana, iko deja na telegram pale. Njoo ile.
Ewa balikuwa bashatupaniquer mais bazalendo na ba FARDC na Barundi ndio biko Luvungi, ndio bene wana contrôler Luvungi, biko na batu yabo ba mingi bene bali éparpillé ko makuta bende bana shtula batu. Mais Luvungi muko bazalendo ba Barundi na banani na ba FARDC ndio bene biko hapo. Hakuna M23 mwenye shafika Luvungi hata mmoya, wala Katogota hakuna hata. Ndo habari hiyo. Watu iko naenda tu wanasema bongo kushtula watu tu wakimbie pour que batimize kazi yabo walipata ya makuta yenye walipewa na M23. Ndio hivyo, lakini situation Luvungi iko contrôlée na FARDC na wazalendo na Barundi, ndio hivyo.
Na wakati hali ya tamluki ikiendelea kusambaa sehemu mbalimbali katika mji wa Uvira, maeneo ya Sange, lakini pia jimboni Kivu Kusini kwa ujumla, kamanda wa kizalendo Makanaki Kasimbira John kutoka huko mjini Uvira ametangaza hadharani ya kwamba tayari vikosi vya wazalendo viko tayari imara na wameorozesha vikosi vipya vya wazalendo ambavyo kwa sasa vinajielekeza moja kwa moja kwenye uwanja wa mapambano, akiahidi ya kwamba maeneo yote ambako waasi wanadhibiti yatakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kamanda Makanaki Kasimbira John, mmoja kati ya makamanda wa kizalendo kutoka kwenye uwanja wa vita, kwa kujiami ametuma ujumbe mzito kwa wakongomani wote kuwataka kuwa watulivu na wala wasiwe na wasiwasi yoyote, kwa sababu amesema kwamba wako tayari kupambania nchi mpaka pale ambako tone la mwisho la damu litakapodondoka chini. Kamanda Makanaki Kasimbira John, huyu hapa, msikilize na ujumbe wake.
Jambo jambo wa Kongomani yote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbika John ndio napana hii message. Napenda kuambia wazalendo wote, napenda kuambia Wakongomani wote tusimame imara, na kwa muda huyu mimi nawaelezea katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, tunakuwa tunalikrite jeshi la mupya la wazalendo, na ninaamini kwa muda huyu linakuwa linasongamana mbele na lingine liingie maeneo fulani fulani lene mnajua tutasema, na wengine wabaki katika mji wa Uvira na wengine wanasongamana mbele. Na mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, hakuna adui atakanyaga hapa, na sisi wote tutapigana na tutabebana kule kule mbele, na ule mzalendo ule nani anasikia boga ashimame mara asongamane mbele, naona anasikia boga atie silaha chini, na amini jeshi la mpya wa wazalendo linakuwa kabisa kwa kufanya kazi kwa kurenforce lingine jeshi la mbele la wazalendo katika jina la Yesu tunasimama imara, na hii message iingie kwa kila Mkongomani, iingie kule kwenye adui iko, ajue kama tunasimama katika jina la Yesu. Kuna wazalendo wapya wale tumekusanya wala wale tumerekrute tayari wanakuwa mkusongamana kwenye vita. Naamini kule mbele kweli kabisa, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu Yesu Kristo Mwanazareti, naamini kule mbele vitu inaharibika na adui wanapata haya na wale kupata haya. Ninawasihi sana wawe attention, wajirudishe peke yao, wajirudishe peke yao katika jina la Yesu. Naamini wazalendo tayari wamejikusanya, wamejirekrute, tumerekrute jeshi la wazalendo la mupya, tayari tumesongamana kukutana wengine walikuwa mbele. Asante, Mungu atubariki. Na si sana gouverneur avuke kama ni kufa, tuwe sisi wote waikae hapa Uvira, kwa maana yeye ataenda mshamba la vita, aikae hapa Uvira. Komanda region, komanda secteur na wengine wote wasimame bara katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti. Naambia watu wasiogope, wasiogope. Kupitia Yesu tuko tunaomba, kupitia Mungu wa Kongo tuko tunaomba. Tunaamini kweli kuna kitu Mungu sasa anataka fanya kuminite hii na sekonde hii, na ule alijua alikula pesa ya adui, alikula rusha ya adui. Ni mimi Makanaki nasema katika jina la Yesu, ajiretire mbele wakati, aombe msamaha, wamwombee, na kila mzalendo atoshe boga, asimame mara, atoshe boga, asimame mara. Tupiganie nchi, mtoshe tuboga na mashaka tupe mbali kabisa, iende mbali kome katika jina la Yesu. Mimi nasema na ule mzalendo amekula pesa ya adui, wala iko naongea na adui, aje afunge kabisa, afunge silaha yake, afunge kabisa silaha yake, afunge kabisa simu yake, amwombee Mungu msamaha, aombe msamaha, aombe msamaha, watumishi wamwombee, asimame afanye kazi, asiende kwa vita na iko na dhambi na makosa ya kutraire nchi ile. Nasema katika jina la Yesu, kama anajua iko naongea na adui na anajua alikuwa na pesa ya adui, aikale chini, wamuombee msamaha, apige magoti, watumishi wamuombee msamaha, asimame afanye kazi katika jina la Yesu. Mungu naamini kwa muda wa saa hizi kuna miracle ya ajabu Mungu anataka fanya katika jina la Yesu. Imara, msimame imara, Uvira, msiogope wa baba, wa baba, wa kaka, wa dada, mwikae kimya, na si gouverneur na si Wakongomani, mwikae kimya na amani, na wale waliohusika na vita wasimame imara katika jina la Yesu. Mwikae kimya kabisa. Naamini kwa muda huyu tunaendelea na kusongamana katika shamba la vita katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, tunaomba vile, amen.
Taarifa za moja kwa moja kutoka uko Uvira zinaeleza ya kwamba vikosi vipya vya wazalendo vinajielekeza moja kwa moja huko kwenye uwanja wa vita Luvungi pamoja na sehemu zingine za Katogota ambako kunaripotiwa kuwa mapambano makali mpaka sasa yanaendelea, ikiwa ni siku ya 8 sasa.
Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tunaendelea kufuatilia kwa kina tupate kujua ukweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Luvungi, lakini mamlaka husika bado hajatoa taarifa kuhusu kuanguka kwa mji wa Luvungi. Hivyo tupo na wewe kwa ajili ya kuja kukuhabarisha pale tu ambako tutapata uthibitisho rasmi kutoka kwa mamlaka, kwa sababu kuna kuwepo na habari nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna kuwepo ujuzi mingi ya kuweza kubadilisha vitu. Hivyo hatuwezi tukakupatia habari ambazo zinakuwa hazina uhakika kutoka kwa vyanzo vyenye kuaminika, vyanzo vya mamlaka ambavyo vinapatikana maeneo hayo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hiyo ni hali halisi mchana wa leo tarehe 8 mwezi Disemba mwaka wa 2025, ambako kupitia video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wasiwasi na tanda sehemu mbalimbali, Uvira, Sange, maeneo ya mengine mbalimbali ya jimboni Kivu Kusini, wakiwa na wasiwasi kuhusiana na ongezeko ya mvutano. Lakini pia kupitia hayo wakimbizi wengi wapya wanaripotiwa kuingia katika mji wa Uvira wakihofia huenda mapambano yakawa makali sehemu hizo ambako kunasemekana waasi wa AFC M23 waendelea kusonga mbele wakiwa na lengo la kuchukua udhibiti wa mji wa Uvira. Lakini upande wa wazalendo wanasema kuwa hawako tayari kuona na kamwe mji wa Uvira hautoingia chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23. Ukiangalia kwamba wazalendo wa Uvira tangu mji wa Uvira wa Bukavu uweze kuingia mikononi mwa waasi, ametumia takriban miezi 9 sasa wakitafuta mbinu ya kuweza kuingia katika mji wa Uvira, na kwa sasa ni siku 8 za makabiliano wakiwa wanatafuta njia ya kuingia katika mji wa Uvira, lakini bado njia hiyo haijapatikana, mapambano yakiwa yanaripotiwa kwa makali kati ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC Warundi pamoja na wazalendo dhidi ya vikosi vya waasi wa AFC M23. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na kuahidi ya kwamba iwepo kutakuwepo na mabadiliko yoyote, basi tutakuwa wa kwanza kuja kukujuza tupate kuambia kile ambacho kinaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Fahamu ya kwamba habari za vita aiza hali ya usalama huko kwenye uwanja wa mapambano hubadilika muda wowote ule, na pale tu itakapobadilika, tutakapopata habari mpya kuhusiana na hali iliyoko kwenye uwanja wa vita, takuwa hapa tena kwa ajili ya kuweza kukupatia ukweli wa kile ambacho kipo kwa sasa kwenye uwanja wa mapambano, na kualika kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu zingine ambazo endelea kufuatilia kwa ukaribu sana, kwa tahadhari kubwa sana hali iliyoko huko kwenye uwanja wa vita, maeneo ya Luvungi, maeneo ya Sange, maeneo ya Lubarika, Kaziba pamoja na Kamanyola. Hivyo ni moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa vita, mpendwa msikilizaji, na kusihi kuendelea kuwa nasi na tukutane tena katika taarifa zetu za hapo jioni ambako tutakuletea ukweli na habari rasmi, kwa sababu mchana kutwa tutakuwa tupo kwenye harakati za kuendelea kufuatilia habari hizi kutoka kwenye vyanzo vyenye kuaminika vilivyopo huko Luvungi ili tupate kukuletea ripoti rasmi. Lakini habari ambayo tuko nazo kwa sasa, wazalendo wanajikusanya kwa wingi kabisa kujielekeza moja kwa moja huko kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya waasi wa AFC M23. Lakini taarifa zingine za awali ziliweza kuwa kuna baadhi ya majeshi ya taifa FARDC ambao waliweza kurudi nyuma kutoka kwenye uwanja wa vita na kuanzisha vurugu katika mji wa Sange, jambo ambalo linapelekea watu kuanza kusemea kwamba tayari waasi wameingia Sange, lakini taarifa hizo zimekuja kukanushwa na wazalendo ambao wanapatikana kwenye uwanja wa vita ambao wanasemea kwamba ni jeshi la taifa, baadhi ya majeshi ambao wamerudi kutoka kwenye uwanja wa vita ndio waliweza kukwaruzana na wazalendo wa kipindi ambacho wazalendo likataa kwamba majeshi, hakuna jeshi ambaye ataweza kurudi nyuma, wote wasonge mbele. Hizo ni taarifa za moja kwa moja kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano. Tukutane tena katika taarifa zetu za hapo baadaye tupate kutaarifu mara tena. Asante kwa muda wako.